Mwaka 2025 ni mwaka ambao ni wa kushuhudia mambo mengi, hasa katika kipindi hiki ambacho ni cha uchaguzi. Yaani ni mwaka wa uchaguzi mkuu ambao tunakwenda kuwachagua rais, wabunge na madiwani. Na katika kipindi hiki ndio wakati ambao michakato mbalimbali ndani ya vyama unaendelea, michakato mbalimbali ndani ya vyama unaendelea. Moja kati ya michakato ni wajumbe kukaa na kuona nani ataipeperusha bendera ya ubunge kwenye majimbo mbalimbali. Na muda huu tunakwenda kuangazia jimbo la Iringa mjini ambalo kwa miaka kadhaa lilikuwa likishikiliwa na mchungaji Peter Msigwa ambaye alikuwa anawakilisha chama cha Chadema bungeni na baadaye akatimukia kunako Chama cha Mapinduzi, yani CCM, ambapo na yeye mwaka huu amesimama kuchukua fomu ya kugombea ubunge kupitia chama hicho cha Mapinduzi katika jimbo la Iringa mjini. Sasa wakati mchakato wa mchujo unaendelea ndani ya chama, wagombea wengi walijitokeza kuwania hiyo nafasi, na mchujo ulivyokuwa unaendelea ni kwamba kwenye tatu bora ameondolewa mchungaji Peter Msigwa ambaye wakati yupo bungeni kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo akiwa sambamba na Joseph Mbilinyi Sugu, akiwa sambamba na Ezekiel Wenje wa Mwanza, akiwa sambamba na Joseph Haule wa Mikumi, yani Professor J, akiwa sambamba na John Mnyika, akiwa sambamba na Freeman Aikael Mbowe, mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kutoka Hai, akiwepo pia Tundu Antipas Lissu. Hawa walikuwa wameliweka bunge kuwa kwa namna tofauti, ambapo hoja zilikuwa zinashuka na walikuwa wamelikamata bunge kupitia upinzani. Amesahaulika mtu anaitwa Halima Mdee pamoja na Esther Bulaya na Esther Matiko na wengine kadha wa kadha. Lakini huko CCM ambako Msigwa ametimkia kwenye mchujo tu wa ndani, wajumbe wamemuengua. Kwa hiyo kupitia kipindi hiki anasubiria kudra za kamati kuu ya CCM kama watapitisha au wataona hastahili kukiwakilisha chama hicho katika jimbo hilo la Iringa. Maana tunakumbuka uchaguzi uliopita uliokuwa unasimamiwa na mwenyekiti John Pombe Magufuli marehemu, kulikuwa kuna namna ambayo wajumbe wanaweza wasimtake mtu, lakini mwenyekiti yeye akaona kupitia kamati yake akaona huyu anafaa, akachukuliwa hata kama hakupita kwenye tatu bora. Tumeona hiyo kwenye jimbo la Muheza ambapo Hamisi Mwinjuma, wengi wamemzoea Mwana FA, hakuchukua nafasi ya kwanza, yani hakupita, lakini kamati kaona hapana, Hamisi Mwinjuma anastahili, basi akachukua hicho kiti cha kuwakilisha jimbo la Muheza. Lakini pia jimbo la Kawe ambapo yule mjomba wake na Magufuli alikuwa sambamba na mchungaji Gwajima Josephat, lakini Furaha hakupita. Gwajima akawa amechukua lile jimbo japokuwa hakupita. Sasa kwa Msigwa huenda ikawa hivyo, maana kumekuwa na utaratibu kwamba wajumbe wanaweza sikutake, lakini ukaonekana unafanya kazi nzuri, kamati kuu ya CCM ikakupitisha kwa Kwa lengo la kukijenga chama, lakini pia kwamba unaweza ukawa ni mtendaji kazi mzuri, wewe ni mzuri, lakini wajumbe wakawa hawajakupitisha. Hicho ndicho ambacho anakisubiri Peter Msigwa, lakini kwa sasa yuko nje ya kinyang'anyiro kutokana na mchujo unaoendelea ndani ya chama. Peter Msigwa yuko nje. Na sehemu zingine ambazo hao wagombea wameenguliwa ni pamoja na jimbo la Kisesa huko Mwanza, ambapo Mpina na yeye ametolewa nje kwenye kinyang'anyiro hicho. Ikumbukwe Mpina alikuwa ndio mbunge anayetetea kiti wakati anaingia, amemaliza muda wake. Sasa alikuwa anachukua fomu kwa ajili ya kuendelea, sasa ametolewa nje. Lakini Arusha mjini ambapo Makonda na yeye amegombea, Makonda Arusha mjini amegombea pale kwa mwenzake aliyekuwa mkuu wa mkoa mtangulizi wake, sasa na yeye ameondolewa. Ameondolewa. Mbunge wa Arusha mjini ameondoka na maeneo mengine kadha wa kadha. Mwaka huu tutashuhudia mengi. Hebu ngoja endelea kutulia hapa, na mimi nitaendelea kukujuza au kukupa taarifa update mbalimbali katika kinyang'anyiro hichi cha uchaguzi, hasa tukiwa ndani ya chama au vyama mbalimbali vinaendelea kuwasimamisha wagombea wao. Lakini CCM kuna mvutano mkali. Ikumbukwe watu wengi wamesimama kwenye kinyang'anyiro hicho. Hata wasanii wamejitokeza sana, Mwijaku Morogoro, lakini Baba Levo Kigoma, eneo ambalo Zitto Kabwe ndio ngome zake, mpaka Zitto Kabwe akawa analalamika kwamba ubunge imeonekana ni kitu simple ambacho mpaka machawa wanaukimbilia kwa sasa. Tuendelee kusalia hapa, tutaendelea kushuhudia mengi, tutaendelea kushuhudia mengi na mengi zaidi, na mimi sita sita kukuletea update hizo.